Bosi, baba ni mkakamavu, wanaume mnyima pesa amekuwa mkavu. Sisi ni wanyonge, unataka utunyonge kisa tonge? Shikamoo baba.
Oh yeah, Mafuru. Superstar, you okay? Mambo vipi?
Unajisikiaje kutembea na kamkia nyuma? Unatembea hivi?
Minasema na wewe baba, minaongea na wewe baba,
Ah, yes, what's up? Ah, si unajua tena nipo zangu kitaa hivi, natoka zangu huko kuchekimisha lakini nimekosa. Hivyo sasa naenda tena huku kumcheki bosi mmoja hivi kama atakuwa na mchongo nini ili nitishe. Si unajua tena mbaba wa 2000. Sema leo nimekuwa na swaga mpya kidogo. Ndio maana unaniona natembea kama Michael Jackson. Like this. Oh yeah.
Michael Jackson wapi? Na wakati nakuona unatembea kama Marawaka Wilson. Kwani familia yako na wazee wote wanajua siku hizi unamkia? Punguza usharobaro, umeshakuwa baba wa familia na hayo mandevu yote unatembea na mkia eti papa papa papa. Kaa hapo sasa. Kama mzazi yuko hivyo, je, watoto wako watakuwaje? Halafu watoto wakikua, unasema watoto wangu eti wameharibika. Hayo sio matendo mazuri kwenye jamii. Sasa kama unatembea nako kamkia, ni bosi gani atakayekupa kazi huko hivyo? Jitambue upate kazi. Umenielewa we mbaba wa 2000?
minasema na wewe baba, minaongea na wewe baba. Unatamani ujitambue, uchumi wetu ukue. Ah, uko duniani uwe na jina kubwa, watu wakutambue. Unatamani ujitambue, uchumi wetu ukue. Ah, na majirani walotudharau heshima uzichukue. Baba, baba ndo nguzo, nguzo ya familia. Kuna vitu nafanya mi mwanao naumia, unazua matatizo na unayafurahia. Usiyape likizo, uchumi pambania. Unatamani ujitambue, uchumi wetu ukue. Ah, uko duniani uwe na jina kubwa, watu wakutambue. Unatamani ujitambue, uchumi wetu ukue. Ah, na majirani walotudharau heshima uzichukue. Baba, mimi nasema na wewe baba, minaongea na wewe baba, mimi nasema na wewe baba, minaongea na wewe baba, mimi nasema na wewe baba, minaongea na wewe baba, mimi nasema na wewe baba, oh, baba, yeah.
Baba ni mkakamavu, wanaume mnyima pesa amekuwa mkavu. Sisi ni wanyonge, unataka utunyonge kisa tonge? Baba amefanya kazi yako vizuri, umekataria pesa. Hilo ni jasho la mnyonge, hata kama baba alikuwa atoki jasho shambani. Acha nikuibie siri bosi, hii dunia tunaishi kwa kutegemeana. Heshimu sana anayekufanyia kazi. Hizi kazi hizi ni ngumu. Analala amechoka, usipomlipa unamchosha mwili na akili. Hiyo pesa ndogo unayoidharau tunaitegemea tununue chakula. Je, kuna haja gani wanaume kufanya kazi halafu mabosi hamtaki kulipa? Wanaume wote duniani tumekubaliana kwamba hakuna mtu kuiba cha mtu, tufanye kazi kwa bidii. Haya, wanaume tumeanza kufanya kazi kwa bidii, mabosi hamtaki kutoa pesa. Mkiona wafanya kazi tumeshamaliza kazi, mabosi mnaanza kulia hivi, woi woi woi. Je, ungekuwa wewe ungejisikiaje? Hebu vaa kiatu cha baba uone kina uzito gani. Baba, leta hivyo viatu.
Nikupe viatu? Viatu vya nini tena wakati sisi tumekuja atoe hela yangu mimi niondoke?
Nataka apime.
Apime? Wewe. Bosi, umemsikia kijana wangu amesema kwamba sisi ni wanyonge. Na wewe unaona mimi nimemaliza kazi, nimepiga kazi bila wasiwasi, na nimelima vizuri tu. Nina familia, huyu mtoto namsomesha bosi, naomba unizingatie pesa yangu mimi niondoke kaka. Ndugu yangu nimekuita hii sehemu tulivu kwa jambo moja tu. Si unajua tena ile shamba letu la urithi kule ambao walikuwa wanadai kwamba wazee waliuze ili vijana tuweze kupewa pesa tukajiendeleze. Sasa hilo shamba limeuzwa na pia pesa tumepewa, kila mtu amepewa pesa yake. Na hapa tunaongea mimi na pesa yangu hapa mfukoni.
Aisee. Kwa hiyo sasa hivi wewe ni mshua. Mshua. Safi sana.
Kwanza yani naona kama Mwenyezi Mungu ananiona sana sana sana. Kwa sababu ile nyumba ya kupanga pale yani nilikuwa nishachoka kabisa yani, kwa sababu yani kulipa kodi kila siku nalipa kodi alafu biashara yenyewe ndio ya kuungaunga. Kwa hapa natafakari hapa nipata hata kisehemu kidogo, hata kama kikiwa kinauzwa 500,000 ili nilipie kabisa, niweke nyumba yangu pale, nitoke kwenye upangaji. Au wewe rafiki yangu unasemaje? We, maana wewe ndo mshauri ambao unanishauri kwenye masuala ya kifedha na masuala ya kiuchumi.
Hivi una akili timamu kabisa?
Kipata pesa vizuri, we kwa marafiki, ni mradi upate ushauri. Unajichimbia kaburi, tabia sio nzuri, binadamu wajue vizuri.
Sikutukani na si kwa ubaya. Yaani nakuuliza tena, una akili timamu? Hivi unajua kujenga kuna gharama kiasi gani? Hivi unazungumzia ujenzi wa nyumba au kijumba? Hebu sikiliza nikwambie bana. Yaani wewe na mimi kwa sasa kwanza hatutaki kuwaza kuhusiana na issue za ujenzi. Kwa mawazo yangu huenda nikawaza umekuja kuniambia bana, ndugu yangu sasa nimepiga mshindo. Bana, siku zote walikuwa wakitutambia kule kijiweni wale akina nani, akina Selemani. Mzee Selemani wanadharau sana kwa sababu hivi majuzi tu amepokea hela yake ya mafao. Sasa yani amekuwa anatutambia yani, watoto wazuri wote wa mtaani wamekuwa ni yeye tu. Sisi yani tunaonekana ni takataka tu. Sasa huu ndo ulikuwa wakati wetu wa sisi kumuonesha, Huu ndo wakati wetu wa sisi kumuonesha makucha kwamba sasa sisi vijana kwamba Tuna uwezo wa kuponda starehe kiasi gani, lakini sio wewe ukuje kuniambia vitu kama hivyo. Unajua kwamba tofali lililochanganywa simenti na imekoza kabisa lipo ngangari linauzwa bei gani? Unajua? Ndugu yangu, sikiliza nikwambie kitu, na usione kwamba watu wote waliopanga kwamba labda hawapendi kumiliki nyumba, unaona. Lakini hapo unatakiwa ujue kwamba si kila mtu anatakiwa awe na nyumba. Sasa kila mtu, sisi haya wote tuwe na nyumba, haya wapangaji watatoka wapi? Ni akina nani watakaopanga? Hao waliojenga hayo majumba kwa ajili ya kupangisha unataka wale wapi? Kwa sasa huu ndo muda wetu sasa wa kwenda kuonesha mtaa kwamba sasa sisi ni vinara kiasi gani. Wao si mwanzo walikuwa wanajidai na hivyo visenti senti vyao. Mara kuna majamaa wengine si wamebeti, si wamekula mikeka, si wamefanyaje, wanakuja wanatuvimbia. Yaani tunaonekana yani kama hatuna thamani bwana. Unaona? Sasa huu ndo muda wetu. Halafu sikiliza nikwambie bwana. 500,000 haijengi ndugu yangu, 500,000 haijengi. Yaani hakikisha kama unataka kujenga, kwanza kabisa kwa maximum ya chini uwe na milioni 100. Bado niazime kipengele cha 200,000. Mimi nina shida na 200,000 hapa, yani nimekuwa yani sina amani, unaona? Kwa sababu kuna jamaa hapa ananidai kahela kake hapa. Sasa tumekuwa tunawindana ndugu yangu. Ndio maana yani hizi siku mbili tatu sijatokea kijiweni. Nimekuwa najificha tunajificha. Unaona?
Sasa ndugu yangu hapo mimi nitakusaidia 200,000. Umalize kipengele chako basi siku ukiipata utanirudishia. Ila hapo kwenye bata hapo na mimi nikuunge mkono hapo, maana mzee Selemani anajifanya kazeeka ila bado aachi tabia za ujana. Sasa leo nikiingia pale na kibunda, kuna yule mtoto Feti pale, mtoto Mariam, mtoto Aisha, mtoto Zuena. Au unasemaje? Sasa leo yule Mariam fanya juu chini, yaani mimi ndo nitambe pale kijiweni, nakupa laki ukamalize. Nikifika pale tu, oh, huyu hapa anakuja, bosi huyu hapa anakuja. Ina maana nikianza kununua pale vitu vyangu nionekane mi bosi kweli. Huyu ndo mshauri wangu wa kiuchumi, ndo maana nakukubali. Sasa ashumu sasa uchumi kama huo. Ni kweli sasa nikawaza 500,000 hii nikijenga. Acha kwanza niendelee kupanga panga kidogo. Ila hakikisha leo mi ndo naonekana boss, yule mzee ashazeeka. Hebu nipe kodi.
Mshua Mshua
Master, Master.
Rafiki ulionao baba na kupoteza, wanakuita mshua wakati hauna fedha. Hey!